Tuombe. Baba yetu takatifu naye kaa milele juu mbinguni, tumekuja tena mbele zako jioni ya leo. Tunajinyenyekeza kwako tukisihi msamaha wako wa dhambi tunapokwenda kusikia maneno machache na maombezi katika kipindi hiki cha jioni. Yesu, tunaomba utupe moyo wa usikivu. Mtumishi wako ambaye ananena nasi jioni ya leo awe chombo chako kitakachogusa mioyo yetu na kutuletea baraka katika makambi haya. Hebu sasa nena nasi hata mwisho na tupokee baraka hizi, kwa kuwa tumekuomba na kuuliza kupitia jina lake Yesu Kristo. Amen. Karibu Pastor.
Wapendwa, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wale ambao mlikuwa hapa asubuhi, Bwana asifiwe. Wale ambao mlihudhuria mchana, Bwana asifiwe. Wale ambao mmekuja jioni hii, Bwana asifiwe. Kama kawaida, mada teule ambayo ina pesa kwa muda wa juma zima hili inasema nitakwenda kuongoza kama Yesu. Lakini hata hivyo, mada ndogo chini yake ni nimeihabarisha, nyenyekea uongoze kama Yesu. Nyenyekea uongoze kama Yesu. Unyenyekevu wa kweli unazaa uungu wa kweli, kuridhika na kujihisi salama. Mungu ameahidi kuwapa neema wanyenyekevu na huku akishusha wenye kiburi. Nilijaribu kufanya utafiti nigundue maana ya neno unyenyekevu ama humility. Nikagundua maneno haya katika lugha ya Kiebrania. Humility ama unyenyekevu ni neno anava ambalo linamaanisha is to occupy your God-given space in the world, kwamba unyenyekevu ni kuchukua sehemu yako ambayo Mungu amekupa katika ulimwengu wa dhambi. Lakini pia katika Kiyunani, lugha ya Kiyunani, Greek language, neno humility linatamkwa tapeino, ambayo inamaanisha kwa Kiingereza refers to height and suggests making oneself low or close to the ground. Inamaanisha ni kugundua urefu na pia kujua kiasi ambacho unaweza ukajishusha hata kwenda katika udongo. Katika lugha ya Kilatini ambayo ilikuwa ni lugha rasmi ya Roman Empire, wanasema neno humility ama unyenyekevu linatokana na neno humilitas ambayo linatafsiriwa neno humble kwa lugha ya Kiingereza. Maana halisi ya neno kunyenyekea ni ardhi. Yule ambaye ananyenyekea hadi kwa udongo, anajishusha hadi kwa udongo. Tunaenda kutoa dondoo yetu kutoka katika kitabu cha Marko 9 fungu la 33 hadi 39. Kabla hatujasoma kitabu hicho, hebu niwape muhtasari mfupi sana wa kitabu cha Marko. Aliyeandika kitabu cha Marko, Injili kulingana na Marko, anaitwa John Mark.
John Mark ni mmoja wa washirika pamoja na Paulo katika kueneza Injili. Lakini hata hivyo, jambo lingine ambalo ni la kupendeza sana kwetu sisi wa Afrika ni kwamba John Mark amezaliwa Cyrene, Libya, North Africa. Kwa wale ambao ni wazungu hawataki wapate kusimulia masuala ya mtu mweusi Mwafrika, basi wakati mwingine huwa wanafunika maneno kama haya, lakini Mwafrika katika kisa cha ukombozi yuko katikati kabisa. Sina muda wa kuelezea Waafrika wengi ambao Biblia imewataja katika Agano la Kale na katika Agano Jipya. Marko, Injili ya Marko imekita mizizi katika kueleza kwamba Yesu ndiye nani. Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu ndiye chanzo cha Injili. Kitabu cha Marko pia kinaonyesha the authority and the power of Jesus Christ, mamlaka na nguvu ya Yesu Kristo. Miujiza 18 ambayo imeandikwa katika kitabu cha Marko inaonyesha kwamba Yesu ni nani, kwa sababu Yesu anakuja kufanya miujiza dhidi ya mamlaka ya magonjwa, dhidi ya mamlaka ya anga, dhidi ya mamlaka ya pepo wachafu. Hivyo basi Yesu amejiteuliwa wanafunzi 12, lakini wanafunzi hawa 12 wanabishana kwamba nani atakayekuwa mkubwa. Tusome Marko 9 fungu la 33. Wakafika Kapernaumu, hata alipokuwamo nyumbani, akawauliza, mlishindania nini njiani? Wakanyamaza. Tamaduni zetu tuna mabwana, tuna pia wafalme, lakini the superiority of the lordship of Jesus, ukuu wa ubwana wa Yesu unapita mabwana wote mbinguni na duniani, unapita wafalme wote. Wafalme wapo, Mungu ni mfalme, Yesu ni mfalme, lakini ufalme wake unapita wafalme wote. Ndio sababu Ufunuo 19 fungu la 16 inasema yeye ndiye Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme. Hata yule bwana mnaishi na yeye pale kwa nyumba ni kabwana tu, ni kabwana. Anaweza akainua shoka, lakini kuna yule ambaye anamshinda ubwana. Sisi sote tuko chini ya mamlaka ya Yesu Kristo. Hivyo basi, ili tuongoze kama Yesu, lazima tunyenyekee, ukuria wetu tuweke chini, ukuria ule ambao tumeletwa ndani yake na tamaduni zetu, tukajihisi kwamba tunatembea tu hapa kwa hewa. Unajua kwa nini hizi koo hata hizi nne tofauti na kwamba mnagombana na majirani zenu hapa. Unajua pia Wakuria hizi koo nne hawapendani, si mnajua hivyo? Ukisema kwamba wewe unatoka Nyabasi, wanasema muje basi nigabarengiga na banya basi hara wale wanyabasi pia wakiambiwa mwirenge bakambiwa bini barengiga umukira no murenjoka wiki bagamba iga bano nigabarengiga abanya basi nabakira ono iki agambiga ono nigarengiga na bara bagambiga ono nigarengiga, kwa sababu culture zetu zilituambia kwamba wewe ninyi ndio watu wa muhimu peke yake, na wale wakaambiwa pia hivyo. Wakati Wazee wetu wale wa mila wanafanya mila zile mila zao. Amakuru moro nkuhira bare hara nyabasi na baraba nyabasi bareta hana amakuru moro bono mukuria halo orako akuwa mwirege hano amanyigu munyabasi adui natoka harusi ngana yoko moto na bara bateru hano ni adui, yani mohawigo tu. Tunazungumza lugha moja, lakini tamaduni imetufanya. Na wakati watu wanaenda kutahiriwa, nilikuja sema hii, unasimama kama shujaa, unatahiriwa. Wakisema kwamba ukipepesa macho, pepesa kidogo tu, wanasema ulilia machozi na utapigwa, utapokea kipigo kutoka pale, na watakuwa wanakuita mwanamke huyu umetuaibisha, ilikuwaje ukalia na hata machozi hayakutoka. Na ukitoka pale unaambiwa sasa wewe ni mwanaume. Ukipokezwa panga, mtu akicheza chep, analala chini, anakufa, kwa sababu wewe sasa ni shujaa. Unaambia sasa kutoka pale mtu asiwahi kuchezea. You can defend your community against the enemies. Wewe sasa ni shujaa, wewe ni shujaa. Lakini vile ukija hapa unapata yule mwanaume wa wanaume anakuambia nyenyekea, na wale walikuambia kwamba sasa wewe ndio mtu. Sasa ukija kanisani tunakuambia nyenyekea. Unanyenyekeaje? Unanyenyekeaje mtu ambaye uliibiwa engolika inke saa 9 na mang'ana gande agiti nsoni okamenerwa nsaririge na abakungu bara bakamenera abaiseke babo nsaririge na kanirigera riyo sasa mpaka sasa rinyenyekee igere mpaka rinyenyekee richire hano. Bwana asifiwe. Humility, nyenyekea uongoze kama Yesu. Nyenyekea uongoze kama Yesu. Shetani amefaulu kwa kuweka miungu mbalimbali. Hapa Mwirege kuna Mungu wenu, Nyabasi kuna Mungu wao, Bukira kuna Mungu wao, Buhumbe wako na Mungu wao. Na ile miungu kuna vile ambavyo inafanya watu hata wasipendane, wakae wagumu. Ndio sababu uunganishe hizi jamii zote ziwe kitu kimoja, sio kitu rahisi, sio kitu rahisi. Kwani inatokeaje? Kila mtu ana kiburi, huwezi kumwambia kwamba kaa kwa hii laini. Wote agotemiga abanya basi tutakora kebu mwirige naona agotemiga aria kwa abantu bitura mura otatumaje kutubucha kucha kwa batuna abasacha sacha tore abakira nabo baragotemiga murancho gototebi inchuku nchogototebi abarencho kanabo, yani abantu abakuri na abantu abahando, abantu abahando yo ikuira hata abantu baratogosomi hano omungu kora babasoma soma igo ukuru oborigia kanisa babo pamora barakora ibiasara muntu anyora urubije mukeiwa mene urumurigia kanisa kana abana benyu kuri hano ibare baramo kubike na abana be mwitanga hano mbe na abaru na basaba wako wapi? Tuwaone wako wapi, wako wapi? Kwa sababu na abakuria makabila mengine ukienda unapata matajiri wamenyenyekea kanisani wanaabudu. Hapa tunawaona tu kwa kubipu kubipu pale, kwa sababu mbeyibwi bakatembea abasacha barako kliniki ntakatembea abasacha tuli na hano bachire kureta iga abantu bakoboroe oito harango tobo habare abantu bara bakogambia abantu bakoborwe yeke barakare hebucha weitu usowagachire weitu ucho gokare kongo atega rigeri gokoborwa na unikare itamiri iguni no muntu wa kliniki kahabuha uri no muntu wa kliniki. Nyenyekea uongoze kama Yesu. Tusimame tuombe. Mtakatifu na Baba uishiye juu mbinguni, kwa nguvu ya neema yako utuwezeshe kunyenyekea ili Mapenzi yako yazidi kutimizwa ndani ya maisha ya kila mmoja wetu, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen.